Siku ya leo Mungu Apostle Peter Manyuru anaenda kunguruma katika hicho kijiji chako.
That's why today, God of Apostle Peter Manyuru is going to roar in your village.
Au wachawi wamekukalia, wanaenda kusurrender katika jina la Yesu Kristo.
Those witches that have sat on you, they are going to surrender in the name of Jesus.
Wanaenda kuachilia baraka zako.
They are going to release your blessing.
Kama unaamini siku ya leo Mungu Apostle Peter Manyuru anaenda kukutembelea siku ya leo.
If you believe today, the God of Apostle Peter Manyuru is going to move in your life.
Jamani, tumpigie shangwe na deremo.
Celebrate him with joyous.
Pigie Yesu makofi jamani mazuri.
Celebrate Jesus with a mighty hand clap.
Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
We are in 7 weeks season of restoration,
Tuko katika wiki 7, katika msururu wa urejesho.
ambapo siku ya leo tuko katika wiki ya tatu, na katika hii wiki ya tatu tunaenda kudedicate maono yetu.
And today, we being in the third week, and in the third week, we are going to dedicate our vision.
Na kila mmoja ambaye ako mahali hapa, wale ambao wanatutazama, wale ambao wanatusikiliza, kila mmoja Mungu alimuumba na maono yake.
And every person that is here, the one that are watching us, the one that are listening to us, each and every person was created with a vision.
Kila ambacho kinafanya maono yako yasitimie
There's something that caused your vision not to be accomplished.
ni kwa sababu kuna mtu alichinja akasema ya kwamba over my dead body,
Somebody slaughtered and testified that over their dead bodies, you can never progress.
hautawahi fanikiwa, maono yako haitawahi timia,
Your vision can never come to pass.
maono yako haitawahi timia.
Your vision will never come to pass.
Na tuko na maono mbalimbali, maono ya kazi, maono ya ndoa, maono ya biashara, ya kuenda ng'ambo, ya uongozi.
We have different kind of visions. Vision to get a job, vision of marriage, vision of business, vision to go abroad, vision for leadership.
Kwa hivyo ninakukaribisha wewe, na pia ukaribishe wengine wawili watatu, ili tukuje tudedicate maono yetu, tufungue maono yetu, ili maono yetu yakaweze kutimia.
I welcome you. Welcome 2 or 3, so that you can dedicate our visions, so that you can open our vision, so that our vision can be accomplished.
Maana tunaenda kuongozwa na mtumishi wetu,
We shall be led with the servant of God, our spiritual father, Apostle Peter Manyuru, on Sunday.
baba wetu wa kiroho Apostle Peter Manyuru, on Sunday. Kwa hivyo usikose, ili maono yako yakaweze kwenda kutimia.
Don't miss out, so that your vision can come to accomplish.
Maono yako yakaweze kutimia.
So that your vision can come to be accomplished.
Na pia ukuje na wengine wawili watatu.
Come with 2 or 3.
Na ninaamini ya kwamba mahali popote maono yako yalifungiwa, ikuwe ni kwa mitungi, ikuwe ni kwa makaburi, wanaenda kuiachilia katika jina la Yesu Kristo.
And I believe whenever your vision were bound, whether in the pots, whether in the graves, they are going to release it in the name of Jesus.
Na on the same same week tunaenda kukuwa na Holy Communion.
Vile vile, we are going to have Holy Communion.
Kwa hivyo usikose.
Don't miss.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Tunaenda kusoma in the book of Romans chapter 8 verse 31.
Romans chapter 8, verse 31. What then shall we say in response to this? If God is for us,
Kama Mungu ako pamoja nasi,
If God is for us,
who can be against us?
who can be against us?
nani anaweza kuwa kinyume nasi?
Kama Mungu ako pamoja na sisi, ni nani anaweza kusimama upande wetu?
If God is being with us, who can stand against us?
Kama Mungu ako pamoja nasi, kama Mungu ako katika upande wetu, ni nani anaweza kusimama katika maisha yako?
If God is with us, if God is upon our lives, who can stand against our lives?
Ni nani anaweza kusimama katika ndoa yako?
Who can stand against your marriage?
Ni nani anaweza kusimama katika kazi yako?
Who can stand against your job?
Hakuna hata mmoja.
There's none, even one.
Hakuna hata mchawi.
There's no witch.
Hakuna hata mganga.
There's no wizard.
Hakuna hata nabii wa uongo anaweza kusimama katika maisha yako, katika ndoa yako.
There's no false prophet that can stand against your life, against your marriage.
Why?
Mbona?
Maana Mungu ako pamoja nasi.
Because God is with us.
Popote tunapoenda, chochote tunachofanya katika maisha yetu, ila hali yale yote ambayo unaopitia, jua ya kwamba Mungu ako pamoja nasi.
Whenever we go, whatever we do in our lives, every issue that you're going through, it doesn't mean that God is not with us.
Jua ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe.
Just know that God is with you.
Ikuwe ni magonjwa, ikuwe ni umasikini, ikuwe ni delay, ni stagnation, ni depression, jua ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe.
Whether it is sickness, whether it is poverty, whether it's a period of delay, it is stagnation, it is depression, just know God is with you.
Ako pamoja na wewe.
He is with you.
Na anajua yale yote ambayo unaopitia.
And He knows everything that you're going through.
Kwa hivyo siku ya leo ninakuhimiza ya kwamba chochote ambacho unahitaji siku ya leo, ikuwe ni kazi, ikuwe ni ndoa, ikuwe ni biashara, ikuwe ni house rent, ni school fees, unaenda kupokea katika jina la Yesu Kristo.
That's why today, I tell you today, whatever that you want today, whether it's a job, whether it's marriage, whether it's a business, whether it's house rent, it is school fees, you're going to receive in the name of Jesus.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe.
Because God is by your side.
Ako pamoja na wewe.
God is with you.
Kama unaamini siku ya leo Mungu ako katika upande wako, pigia Yesu makofi, makofi mazuri.
If you believe today, God is upon your life. Celebrate Jesus.
Maana siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, the Lord will fight for you.
Because today, Mungu atakupigania.
The Lord will fight for you.
Mungu atakupigania.
The Lord will fight for you.
Mungu atakupigania.
Not your sister, not your mother, not your dad, but will fight For you.
Si dadako, si mama yako, si ndugu yako, Mungu atakupigania.
Mungu atakupigania.
God will fight for you.
Atapigana vita zako.
He shall fight your battles.
Vita ziko za aina mingi.
There are different kind of battles.
Tunapigana vita za aina mingi.
We are fighting different fights.
Maana sisi kama Wakristo, zile vita ambazo tunapigana sio vita za kawaida.
Because as Christians, the battle that we are fighting, they are not normal ones.
Tunapigana dhidi ya falme za giza, dhidi ya falme za waganga na wachawi, dhidi ya wafalme wakuu wa giza, ndio tunapigana na wao.
We are fighting against the kingdom of darkness, against the witches and the wizards, against the kingdom of the kingdom of darkness. That's what they were fighting with.
Lakini Mungu siku ya leo anasema ya kwamba He will fight for you.
But God today is saying, atakupigania.
He will fight for you.
Atakupigania.
Haijalishi ni vita gani unaopitia katika maisha yako, in your business, in your marriage, in your career, in your job.
It doesn't matter the battle you're fighting upon your life, katika biashara yako, katika ndoa yako, katika taaluma yako, katika kazi yako.
But today, God amenituma siku ya leo nikwambie ya kwamba He will fight for you.
Lakini leo, God has sent me today to tell you, atakupigania, atakupigania, wapende wasipende.
He will fight for you, whether they like it or not. Siku ya leo, hiyo magonjwa inayopigana na wewe, hiyo laana ya ukoo inayopigana na wewe, yeyote anayepigana na wewe anataka ufutwe kazi, anafutwa yeye mwenyewe, na wewe unainuka juu, unapokea promotion, maana tayari Mungu ako mahali hapa kupigana vita zako.
Today, that sickness that is fighting your life, that curse of the village that is fighting your life, any person fighting you that wants you to be sacked, he shall be sacked himself, and you shall be lifted up. You are receiving your promotion because God is already here to fight your battle. He's fighting for you today.
Anakupigania siku ya leo. Sijui ni nani anapigana na wewe, ako kwa kijiji, mahali popote ambapo alipo, hapo mahali ambapo unaishi, siku ya leo anayopigana na wewe, siku ya leo Mungu atakapokupigania wote wanaenda chini, na wanapoenda chini, maana Biblia inasema ya kwamba ako pamoja na wewe, na kama ako pamoja na wewe, ni nani atasimama upande wako?
I don't know who he's fighting for. He's in the village. Whenever they are, that's where you're living. Today, the one that's fighting you, today, God shall fight for you. They shall go down. And shall they go down? Because the Bible says, He is with you and is by your side. Who can stand against you?
Mimi sioni yeyote, hakuna hata mchawi, hakuna hata yeyote atasimama upande wako.
See nobody. There is no witch. There is no one that stand against your life.
Mungu Apostle Peter Manyuru ambaye ni Yesu Kristo, akisema ndio ni ndio, akiinua anainua kabisa.
The God of Apostle Peter Manyuru, that is Jesus Christ. When he says yes, it's yes. When he lifts, he lifts.
Today, today, I prophesy to you, God
Leo, leo.
Prophesy.
of this altar,
Yes.
Yes.
He will going to fight for you, to fight for your business, to fight for your career, to fight for your marriage, to fight for your business.
Yes. Yes. Amen. Amen. Yes.
Yes.
If you believe today, God of Apostle Peter Manyuru, He will going to fight for you.
Come on, amen. Yes. Amen.
Stand up and shout, yes, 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 yes.
Yes. Yes.
Yes, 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 yes.
Anakupigania siku ya leo.
He shall fight for you today.
Kalia huyo mchawi sawa sawa,
Sit on that witch very well.
Amen.
mukalia hapo sawa sawa, munyamazisha hapo sawa sawa.
Sit on them properly. Silence them properly.
Wana wa Israeli wakati ambapo walikuwa pale Misri, Mungu aliweza kuwatumia Musa.
The children of Israel, when they were in Egypt, God sent Moses.
Mungu aliweza kumuinua Musa ili Musa akawakomboe wana wa Israeli.
God lifted Moses so that Moses can deliver the Israelites.
Lakini Farao aliwakatalia, akasema ya kwamba they are my slaves, hawawezi enda mahali.
But Pharaoh refused. And he said, hawa ni watu wangu. They can never go anywhere.
Lakini ilibidi Mungu aingililie kati, akamtuma Musa na akamwambia Musa, utakapoenda kwa Farao mwambie mimi mwenyewe ndio nimekutuma.
But it caused God to enter. And he sent Moses. And he told Moses, as you go to Pharaoh, tell him I'm the one that has sent you.
I am that I am.
I am that I am.
Mimi ndio nimekutuma.
I am that has sent you.
Na hakika Musa aliweza kuwakomboa wana wa Israeli.
And Moses delivered the Israelites.
Na alipowakomboa wana wa Israeli, wana wa Israeli walipotoka Misri, wakatazama mbele wakaona bahari ya Shamu.
And when the Israelites were delivered, the Israelites coming out from Egypt, they looked and they saw the Red Sea.
Wakitazama nyuma wanaona wa Misri.
When they see behind, they see the Israelites.
Ndiposa wakapaza sauti wakilia.
And they shouted and cried.
Wakamuuliza Musa, Musa, mbona umetutoa Misri?
And they asked Moses, why did you remove us from Egypt?
Ulitutoa Misri tukuja kufia hapa.
Why did you remove us to die here?
Lakini Musa naye akamulilia Mungu.
But Moses cried to Jesus.
Akamulilia Mungu.
And he told God,
Akamwambia Mungu, mimi nitafanya nini?
what shall I do?
Wana wa Israeli wananililia.
The children of Israel are crying.
Wana wa Israeli wananililia.
The children of Israel are crying.
Mungu akamwambia ya kwamba, Musa, wacha kulia.
And God told him, stop crying, Moses.
Sijui ni wapi unalia.
I don't know where you are crying.
Sijui unalia kwa kazi.
I don't know you're crying in your job.
Sijui unalia kwa biashara.
I don't know you're crying in your business.
Maana here in JTM we don't cry, but we roar.
Because here in JTM, hatulii. Lakini tunaguruma.
But we roar.
Tunaguruma.
Because our God ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu wa utisho.
Kwa sababu Mungu wetu is a good of power. Is a God that suffers.
Atakapoguruma, wachawi wote wanakuachilia.
When he roars, the witches shall leave your life.
Wachawi wote wanakuachilia.
The witches leave your life.
Ndiposa Musa akawaambia wana wa Israeli, Stand still.
That's why Moses The Israel. Simameni imara.
Yeah.
Stand still.
Simameni imara.
Yeah.
Stand still.
Simameni imara.
Ah. Yeah.
The Lord today, He will going to fight for you.
Mungu leo atakupigania.
Amen.
In the book of Exodus.
Exodus 14, verse 13.
Yes.
Moses answered the people,
Moses answered the people,
do not be afraid.
do not be afraid. Yani msiogope. Msiogope chochote.
Yes.
Maana ule Mungu tayari amewatoa Misri.
Because God has kept you from this.
Ako pamoja na nyinyi.
He's already with you.
Usiogope chochote.
Fear not.
My dear friend, usiogope yoyote.
Yes. Fear not.
Hata kama wanakutishia vipi, hata kama wanaendanga Pemba, wanalala kwa jeneza siku 7 ili kukufunga wewe.
Even if they do what? No matter they go to Pemba, they sleep in 7 days in casket so that to bind your life.
My friend, usiwaogope.
Don't be afraid.
Usiogope huyo mchawi, usiogope huyo Misri, usiogope huyo Farao.
Don't afraid that witch. Don't fear that mission. Don't fear that fire.
Aha.
Stand firm.
Stand firm.
And you'll see the deliverance the Lord will bring you today. The Egyptians you see today,
The Egyptian you see today, you will never.
you will never see again.
Yani you will never.
Aye.
Hiyo masikini unaona kwako, you will never.
That poverty you see, hautaiona.
Hiyo delay unaona kwako, you will never.
Hautaiona.
Hiyo stagnation unaona kwako, you will never.
Hiyo kukwama unaona, you shall never see.
You will never.
You will never see.
You will never.
Hautaiona tena.
Never.
Hautaiona tena.
Never.
Hautaiona tena.
Never ever see them again.
Hautaiona tena.
Yeah.
Kuiona tena.
Today, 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 stand still.
Leo. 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 Simama imara.
Stand still.
Simama imara.
Stand still.
Simama imara.
Stand still.
Simama imara.
Ndio uone tayari Mungu atakapokupigania, atakupigania, atakutetea.
Yes. God shall fight for you. Shall fight for you. Shall fight for you.
Anapokupigania, anakupeleka to the next level.
When he fights for you, he takes you to another level. You are entering in another level.
Unaingia to the next level in your marriage, in your career, in your business.
Yes. Katika taaluma yako, katika biashara yako.
Ripa pa pa pa.
Yes.
Unaingia to another level.
You are entering to another level.
Enter, enter to your business.
Ingia. Ingia. Yes, kwa biashara yako.
Enter to your destiny.
Ingia. Katika destiny yako.
Enter to your career in the name of Jesus.
Ingia. Katika taaluma yako katika jina la Yesu.
Amen.
Verse 14.
The Lord will fight for you.
The Lord will fight for you.
You need
Hey, yani Mungu. Mungu atakupigania leo.
God will fight for you.
Sijui ni nani anapigana na wewe.
I don't know who is fighting against you in that business.
Kwa hiyo biashara, ati analeta vinyango kwa biashara yako.
They are bringing the charms in your business.
Anapanda kamuti kwa biashara yako.
They are putting charms in your business.
Anataka utoke kwa hiyo biashara.
They want you to leave your business.
Ni nani huyo?
Who is that?
Ni nani huyo?
Who is that?
Fire!
Who is that witch?
Huyo ni nani mchawi?
Fire!
Who is that devil worshiper?
Huyo ni nani devil worshiper?
Fire!
Who is that Lucifer
Huyo Lucifer.
Fire!
fighting for you?
Na anakupigania
Yeah.
Today, the Lord, the Lord, the Lord will fight for you.
leo. Mungu, Mungu, Mungu atakupigania.
Amen. You need only to be still.
Yani you need only, only to be still.
Oh, yes.
Unastahili tu kusimama imara.
You need only to
Uh-huh.
Unastahili tu kusimama imara.
be firm.
Hey.
Ah.
Yani utakaposimama imara, yeah.
When you shall stand still,
Hey.
Mungu Apostle Peter Manyuru ambaye ni Yesu Kristo anakutetea, aliyetetea wana wa Israeli akawatoa kwa mikono ya Farao, akawatoa kwa mikono ya Misri.
God of Apostle Peter Manyuru, that is Jesus Christ, is fighting for you. One that fought for Israel, and he got them from the hand of Pharaoh, and he got them from the hand of the Egyptians.
Siku ya leo anakutetea, anakutetea.
Today, fighting for you, fighting for you.
Hiyo bahari ya Shamu Mungu anakausha, anakausha.
That river Red Sea, God is drying it up, drying it up. That poverty
Umasikini inakaushwa,
Amen.
being dried up.
hiyo rejection inakaushwa, hiyo delay, stagnation inakaushwa, inakaushwa.
That rejection being dried up. That delay, that stagnation being dried up, being dried up.
Maana leo anakutengenezea njia pasipo na njia.
Because today, he's making a way where there is no way.
Unapita tu, unapita tu, unapita tu, unapita tu.
Passing through. You're passing through. You're passing through. You're passing through.
Kama wana wa Israeli walipita bahari ya Shamu, hata wewe leo utapita, utapita, utapita kwa hiyo mabonde, unapita.
Like the Israelites, the same they passed the Red Sea. Even you today, you're passing through. You're passing through. You're passing through. That sickness, you shall pass through.
Amen. Hey, preach.
Hey, hata wakuzuie vipi, hata wakupiganie, wapigana na wewe vipi, kama Mungu alisema yes, ni nani atasema no?
Even now they block you. Even if they fight you out. God said yes. Nobody can say no.
Kama Mungu alikuinua, nani atakushusha?
God raised you. Who shall put you down?
Ni nani huyo anayekuchimbia kaburi?
Who is this that is sending a grave?
Biblia inasema ya kwamba in the book of Proverbs, anayechimba kaburi atatumbukia yeye mwenyewe, anayekumbingirishia njiwa
Bible says, yes, the one that dig a hole, they shall enter themselves. The one that will take a stone,
Hey.
litamugonga.
it shall hit them.
Wanagongwa, wanagongwa,
They shall be hit.
Hey.
They shall be hit. They shall be hit.
wanagongwa, wanagongwa,
Hey.
They shall They shall enter in that grave themselves.
Amen. Hey.
Enough!
Is enough.
Enough!
Is enough.
Enough!
Enough.
Akikuinua kuna wa kushusha.
When he raises you, nobody can bring you down.
The Lord will fight for you.
Mungu atakupigania.
Hey.
The Lord will fight for you.
Aha.
Atakupigania.
Stand still.
Simama imara.
Stand still.
Simama imara.
You.
Uone utukufu wa Mungu vile ambavyo utakushukia.
You see the glory of God. One that will come upon your life.
Uone neema ya Mungu vile ambavyo itakushukia katika jina la Yesu.
You see the grace of God. The way shall come upon you in the name of Jesus.
Amen.
Aha. Mungu aliweza kuwapigania wana wa Israeli.
God fought for Israelites.
Wana wa Israeli walipomaliza kuvuka bahari ya Shamu, Farao na majeshi wake wote waliingia kuwafuata.
The Israelites, after crossing the Red Sea, the Pharaoh with his army, they were following them.
Kumbe hawakujua.
They didn't know.
Hawakujua ilikuwa mtego wao.
They didn't know. It was their trap.
Wana wa Israeli walipomaliza kupita,
The children of Israel after passing through,
Egyptian walipoingia na majeshi wake wote, Mungu akaweza kurudisha ile maji tena.
when the Egyptian came with their armies, and God restored the Red Sea.
Wana wa Israeli wakiwa upande mwingine walikuwa wanatazama vile Egyptian wanakufa, vile ambavyo wanakufa.
When the children of Israel on the other side, they were just looking. The Egyptians, the way they were coming, the way they are dying.
Leo, leo utawatazama vile ambavyo Mungu atakupigania.
Today, you shall look at them. The same way God is fighting for you, you shall see.
Utaona vile ambavyo wanaenda one by one, one by one, one by one, one by one.
They shall be dying. One by one. Moja kwa moja. Moja kwa moja. Moja kwa moja.
Hey, hey, hey.
Atakulipizia kizazi siku ya leo.
He shall revenge for you.
Biblia inasema ya kwamba in the book of Romans chapter 8 verse
The Bible says,
Romans chapter 12 verse 19. Do not take revenge, my friends,
do not take revenge, my friends.
but leave
Yaani usijipiganie. Wachia Mungu nafasi.
give God the opportunity.
But leave room for God's wrath.
Yes. Wachia Mungu nafasi.
Give God room.
Usipigane na yoyote.
Don't fight with anybody.
Usijipeleke hapo na kifua.
Don't take yourself with your chest.
Ati usianze kusema ya kwamba utajua haujui.
And you start saying, you know you doesn't know.
Yaani usitumie nguvu zako.
Don't use your strength.
Usitumie nguvu zako.
Don't use your strength.
Do not rely on your own strength.
Usitegemee nguvu zako.
Usitegemee nguvu zako.
Don't rely on your strength.
Pea Mungu kazi yako.
Give job God his job.
Pea Mungu biashara yako.
Give job your business.
Pea Mungu ndoa yako.
Give job your marriage.
Utampea vipi?
Which one will you shall give?
Kwa kudedicate.
So that you dedicate.
Ili unapodedicate biashara yako, unapodedicate kazi yako, Mungu anakulipizia kizazi.
As you dedicate your business, as you dedicate your job, God is avenging for you.
For it is written,
For it is written,
it is mine to avenge.
it is mine to avenge.
I will repay, says the Lord.
I will repay. Yaani Mungu atakulipishia,
God shall repay.
Yeah.
atakulipishia, atakulipishia.
Shall repay. God shall repay.
Usipigane na yoyote, usipigane na yoyote, maana tayari
Don't fight with them. Don't fight with anybody. Because already, hey, yes, shall fight for you.
atakupigania, atakutetea.
Shall fight for you.
Wewe usipigane, usipigane vita za mapanga.
Don't fight. Don't fight.
Usiendee mtu na kifua ati atajua ajui.
Don't go with your chest. They will know they don't know.
Mimi lazima mtu leo nikate kichwa.
Day to day I must cut someone's head.
Mimi lazima miguu nikate.
Day I must cut someone's leg.
Hiyo miguu wananipeleka nayo kwa wachawi, mimi nitaikata.
That leg that they're taking me to witches, I shall cut it.
Hiyo mikono wanashika nao madawa, mimi nitaikata.
The hand that I was using for chance, I shall cut it today.
My friend, hiyo ni vita ya kifua.
That is just a chest fight.
Wacha kupigana kwa kifua.
Don't fight with your chest.
Wacha Mungu akupiganie.
Allow God to fight for you.
Allow God to handle your situation.
Kupigania shida zako.
Allow God to handle your cancer.
Ruhusu Mungu. Mungu akupiganie.
Allow God to handle your situation.
Ruhusu Mungu kupigania kwa maisha yako. Kwa sababu kama Mungu atakaye, hakuna mchawi, hakuna devil worship, hakuna mmoja, hakuna yeyote atakugusa, kwa sababu
Because if God handles your situation, no witch, no devil worshiper, nobody, nobody will touch you, because anakulipizia kisasi.
because he's avenging for you.
Amen.
Anakupigania.
He's fighting for you.
Wacha Mungu akupiganie.
Let God fight for you.
Wacha kupigana na watu.
Don't fight with people.
Wanaenda katika madhabahu yao, wanachinja ili kumalizana na wewe.
They're going to their evil altars. They slaughter to finish your life.
Wachana na wao, wachana na wao.
Leave them alone. Leave them alone.
Mungu atakutetea, Mungu atakupigania, Mungu atakuinua.
God shall fight for you. God shall fight for you. God shall lift you.
Farao alikatalia wana wa Israeli.
Pharaoh refused to release the Israelites.
Mungu akamtuma Musa, akamwambia Musa, nataka kukutuma uende ukomboe wana wa Israeli.
And God sent Moses. And he told Moses, I want to send you so that you deliver the Israelites.
Lakini Farao na yeye ni nani?
But Pharaoh is he?
Alikuwa na moyo ya ugumu.
He had a very hard heart.
Akasema hawa siwaachilie, siwezi nikawaacha.
And he said, I cannot leave these people. I cannot leave them.
Mungu akaachilia pigo kwa Farao, lakini Farao hakusikia.
And God decided to leave a plague. But Pharaoh didn't hear.
Mungu akaweza kuongea na Musa, akamwambia Musa, sasa itabidi tujue vile ambavyo tutafanyia huyu Farao.
And God spoke to Moses. And he told Moses, it will force you to know what you can do to Pharaoh.
Mungu akamwambia Musa ya kwamba chukua mwanakondoo wewe pamoja na wana wa Israeli.
And God told Moses, take a ram. You, the children of Israelites.
Maana Mungu alikuwa anataka wana wa Israeli waende wakatoe sadaka, lakini Farao akakataa, akasema no, hawawezi toka kwa mikono yangu, hawawezi toka kwa mikono yangu.
Because God wanted the Israelites, they can go and give an offering. But Pharaoh refused. And he said, no, they can never come out of my hands. They can never come out of my hands.
Ndiposa Mungu akamwambia Musa ya kwamba Musa, chukua mwanakondoo na utakapochinja ile damu ambayo itatoka pale, enda kwa kila mlango wa wana wa Israeli, ukipaka hiyo damu, ndiposa Mungu mwenyewe nitakaposhuka, ninaposhuka kukuwa na thibitisho ya kwamba huu ni mlango wa wana wa Israeli.
That's why God told Moses, Moses, take a ram. And as you slaughter it, the blood that will come out, go to the doors of the Israelites. As you smear the blood. And that's God when I come down, as I come down, so that it can be a sign, this is the doors of the Israelites.
Maana Mungu alikuwa anataka kukuja kuadhibu the Egyptians.
Because God wanted to come and punish, they punished the Egyptians.
Na hii damu wanapopaka katika milango yao ilikuwa ina represent ya kwamba hii nyumba ni ya wana wa Israeli.
And this blood, as they smear in their doors, it was representing this house belongs to Israelites.
Mungu anasema ya kwamba, Biblia inasema ya kwamba usiku huo huo, wakati ambapo hiyo siku walichinja wakamwaga damu na wakapaka hiyo damu kwa milango, usiku huo huo kulikuwa na judgment, night of judgment, night of judgment, night of judgment.
God said, the Bible says, that same night, when that day, when they slaughtered and shed blood, and they smear on the doors, that same day, there was a judgment. There was a judgment. There was a night of judgment. There was a church of judgment.
Mungu aliposhuka,
When God came down, when he came down, he was passing.
alikuwa anapita, anaangalia, anaona hii mlango ni ya wana wa Israeli, anapita.
He was looking at it. These are the doors of the Israelites. He passed through.
Hii ni ya wana wa Israeli, anapita.
This is for Israelites. And he passed again.
Hii ni ya wana wa Israeli.
This is the door of Israelites.
Alipofikia kwa milango ya Egyptian, alianza hapo pigo.
When he leaves the land of Egypt, he started a fight.
Biblia inasema ya kwamba Mungu aliwaadhibu uzao wa kwanza,
The Bible says that God punished them. The first generation, all the first generation, people, God punished them.
uzao wote wa kwanza wa Farao. Mungu aliweza kuwaadhibu, aliweza kuwaadhibu mifugo yao wote walikufa, wote walikufa.
Punished them. Their flock, all of them died. Everything died.
Farao alipoamuka akapata ni kilio, akapata watu wamekufa, akapata watu wote wamekufa.
When Pharaoh woke up, and he found there was a cry, he found the people were dead. He found everybody was dead.
Yeah.
Farao alimuita Musa, akamwambia Musa,
Pharaoh called Moses, and he told Moses, hey, Moses, Moses, come here.
Musa, Musa, kuja, kuja, kuja haraka, kuja haraka, kumeharibika.
Come here fast. Come, Moses. This is blessing.
Kuja Musa, kumeharibika.
Come, Moses. It is bad.
Oh,
Hey,
Hey.
kulikuwa na kilio kwa nyumba ya Egyptian.
there was a cry in the house of Egypt.
Today, today,
Today, no,
Yes.
today,
Yeah.
no.
kuna kilio, kuna kilio, kuna kilio kwa
There's a cry. There's a cry. There's a cry.
Yes.
nyumba ya adui zako.
In the house of your enemy.
Kuna kilio, kuna kilio.
There's a cry. There's a cry.
Night of judgment, night of judgment, night of judgment.
Yes. Siku of them. That's of nature.
Today, today, huyo Farao kwa ndoa yako, kwa biashara, yeyote aliyefunga kazi yako, wanaenda chini, wanaenda chini, wanapoenda chini, unainuka,
Hell. Now, that Pharaoh with your marriage, in your business, anybody that bow your job, they're going down. They're going down. When they go down, you're being lifted.
Yeah.
unainuka,
You're being lifted.
Yeah.
You're being
unainuka,
Yeah.
lifted. You're being
unainuka,
Yeah.
lifted. You're being lifted.
unainuka.
Hey.
Enough!
Is enough.
Enough!
Is enough.
Enough is enough.
Oh yes.
Imetosha, imetosha.
Wamekuhangaisha vya kutosha, wanakulilisha vya kutosha, wanakuhangaisha vya kutosha, wamekutesa vya kutosha.
They have caused you to suffer many times. They have caused you to cry so much. They have caused you to suffer many times. They have caused you to suffer many times.
Mungu anakupigania leo, anakutetea leo, anakuinua leo, anakuongoza leo.
God is fighting for you today. Fighting for you today. He's lifting you today. Lifting you today.
Kwa hiyo biashara, yeyote anapigana na wewe, mwachie Mungu tu, mwachie Mungu tu, mwachie Mungu tu.
In that business. Anybody fighting you, leave it to God. Leave it to God. Leave it to God.
Maana anasema kulipiza kisasi ni kwa ajili yangu mimi Mungu.
Because he says, the one that avenges, it is because of me, God.
Atakulipizia, atakulipizia, atakulipi.
I shall avenge for you. I shall avenge for you. He shall avenge for you.
Yeah. Hey.
Ni nani huyu anayekufitinia
Who is that? That is following you
Fire.
ili ufutwe kazi,
so that you can be sacked,
Fire.
ili utoke kwa ndoa yako?
so that you come out of your
Fire.
Ako wapi?
marriage? I see.
Fire.
Anaitwa nani?
It's called by what name?
Fire.
Alienda wapi?
Where did they go?
Fire.
Alichinja nini?
What did they slaughter?
Fire.
Maana leo
Because today,
Yeah.
ni night of judgment,
Yes.
what a night of judgment.
night of judgment.
Siku.
Huyo Misri, huyo Farao, wote wanaenda chini.
That Egyptian, that Pharaoh, all of them, they're going down.
Hey, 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 hey.
Enough.
Is enough.
Wanakuachilia leo,
They're leaving you today.
Amen.
wanaachilia ndoa yako.
They're leaving your marriage.
Hiyo shimo walichimba wakakuweka ndani, wanatumbukia wao wenyewe.
That's what they done. And they put you within. Entering themselves.
Stand still,
Yeah.
Yes, simama imara.
stand still, stand still, stand still, stand still, stand still.
Simama imara. Simama imara. Simama imara. Simama imara. Simama imara.
In your career, stand still.
Katika taaluma yako. Simama imara.
In your business, stand still.
Katika biashara yako. Simama imara.
Yeah.
In your marriage,
Yes.
Katika maisha yako.
stand still.
Simama imara.
Amen.
And you will see, you will see the God of Israel, God of Moses, God of Apostle Peter Manyuru.
Utaona. Utauona Mungu wa Israeli, Mungu wa Musa, Mungu wa Apostle Peter Manyuru
He will fight for you.
atakupigania.
Hey. Hey.
Atakupigania wapende wasipende.
Shall fight for you. They like it or not.
In the book of Jeremiah chapter 1 verse 19.
Jeremiah chapter 1 verse 19. They will fight against you, but will not.
Yani they will fight against you, Hey, yani watapigana na wewe, watapigana na wewe.
Yeah.
They will fight against you. Aha.
But will not overcome you.
Hey, lakini hawatakushinda, hawatakushinda, hawatakushinda,
Hey. Hey.
They shall never overcome you.
Hey.
They shall never overcome you.
hawatakushinda, hawatakushinda.
Hey.
They shall never overcome you.
Amen.
Watapigana na wewe lakini hawatakushinda.
They shall fight with you, but they never overcome you.
For I am with you
For I am with you
and will rescue you,
and I will rescue you, declares the Lord.
Declares the Lord. Hey. Ah. Hey.
If you believe, if you believe,
Kama unaamini, kama unaamini,
Yes.
the Lord will fight for you.
Mungu atakupigania.
The Lord
Yes.
Mungu
will fight for you.
Yes.
atakupigania.
Stand up and shout, Jesus,
Simama na useme,
Jesus.
Jesus, Jesus, Jesus.
Jesus. Jesus.
Yes, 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 yes.
Jesus. Yes, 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 yes.
Atakupigania.
He shall fight for you.
Hii inaitwa altar versus altar.
This is called the altar versus altar.
Yaani wao wanaenda kwa madhabahu yao, wanaenda kwa madhabahu yao, wanaenda wanachinja, wanamwaga damu.
They go to their altars. They are going to their altars. They go to slaughter. They slaughter the blood just because of you.
Ni kwa sababu yako wewe, wafunge ndoa yako, wapigane na wewe, haijalishi ni vita gani wanaenda kukuripoti kwa madhabahu yao.
They bound your marriage to fight for you. Doesn't matter what battle they're going to report you in their evil altars.
Na sisi leo
Even as today,
Yes.
tumekuja kwa madhabahu yetu, tunawaripota, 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 tunawaripota kwa Mungu wetu kupitia dedication, tunawaripota kupitia dedication, tunawaripota maana Mungu wetu
we've come to this altar. We are reporting them. We are reporting them. We are reporting them. We are reporting them in their God. Through the dedication, we report them. Through dedication, we are reporting them. Because our God
Yes.
ni moto unao.
is a consuming fire.
Yes. Yes. Hey.
We are reporting them today.
Tunawaripoti leo. Wanaenda kukuripoti kwa madhabahu yao, wewe unalia usiku, nakwambia utalia tena.
They're going to report you in their evil altars. You're crying at night. You shall never cry again.
Kilio, kilio kwa Wamisri kikasikika, kilio kwa Wamisri kikasikika, kilio kwa kijiji chako kinasikika, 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 kilio kinasikika, hicho kilio, hicho kilio kinasikika, kinasikika.
Your cry, your cry, your complicity. Because it was written, it was heard for Israelites, was heard. The cry in the village shall be heard, shall be heard, shall be heard, shall be heard. The cry shall be heard. That cry, that cry shall be heard, shall be heard.
Hey.
Enough is enough. Mungu anasikia kilio chako.
Imetosha, imetosha. God is listening to your cry.
Kama alisikia kilio cha wana wa Israeli akawakomboa, leo utawatazama, utawatazama tu, utatazama tu
If he heard the cry of the Israelites, he can rescue them. Today you look at them. You shall look at them. You shall look at them.
Hey.
wakiangamia vile wana wa Israeli
When they're being destroyed, the same way the Israelites,
Hey.
walitazama wa Misri wakimezwa na bahari ya Shamu.
they were looking at the Egyptians when they're being swallowed in the Red Sea.
Leo,
Today,
Hey.
leo,
today,
Hey.
leo,
Hey.
today,
leo
Hey.
today, you shall look at them as they're being swallowed, as being swallowed, as they're being swallowed.
utawatazama wakimezwa, watamezwa, watamezwa,
Amen. Hey.
watamezwa leo.
They shall be swallowed today.
Wanapomezwa,
When they're being swallowed, hey,
Hey.
wewe ni kuovertake tu.
you are overtaking your Israelites.
Wana wa Israeli walipoachiliwa, nakwambia walienda Canaan, wakamiliki mji wa asali na maziwa, walimiliki.
When they were left, they went to Canaan and they possessed. They possessed honey and milk. They possessed.
Today, today, enter to your Canaan, enter, enter to your Canaan, possess your possession, possess your business, possess,
Today, leo, ingia katika Kanani yako. Ingia, ingia, ingia Kanani yako. Possess, miliki, miliki, miliki biashara yako, miliki,
I
possess,
miliki,
receive. I
possess,
miliki,
possess.
possess.
I possess.
miliki.
cry today.
Watalia.
They shall cry. They shall cry.
Watalia. Watalia.
They shall cry.
Amen.
Sikia.
Hey.
Listen to this.
Sikia hapa.
Listen to this.
Hey, Farao alimuita Musa akamwambia huyu, wow, Musa kuja.
Hey, Pharaoh, he called Moses and he told him, hey, Moses, come.
Hey, ulikuwa unasema nini?
Hey, you, what were you saying?
Wachukue, hatutaki maafa tena, chukua ndio.
Take your children. We don't want to die again. Just take them.
Hey, today
Hey, no.
Yes.
I prophesy to you, they will let
Prophesy.
Prophesy.
you go,
Yes.
Watakuachilia.
let you go,
Oh, yes.
Watakuachilia.
let you go, let you
Watakuachilia.
Ah.
go,
Yeah.
Watakuachilia.
let you go, let you go.
Watakuachilia.
Na si tafadhali, na si by the way, watakuachilia.
Watakuachilia. Yes. They shall let you go.
Hey. Preach.
Nakwambia leo nyota zako hazilali Misri.
Now I'm telling you today, your stars shall not live in Misri.
Vipawa zako hazilali Misri.
Your gifts, they shall not sleep in Egypt.
Hazitalala Misri.
They shall not sleep in Egypt.
Hazilali huko.
We are not sleeping there.
Rekatarababa.
Yakatarabosha.
Hazilali Misri.
They shall not sleep in Egypt.
Hazitalala huko.
They shall not sleep there.
Hazitalala Misri.
They shall never sleep in Egypt.
Pesa zako popote walizika,
The stars, whenever they buried
Yes.
vipawa popote walizika, hazilali Misri.
your gifts, whenever they are buried, they are not sleeping in Egypt.
Hazilali Misri.
They are not sleeping in Egypt.
Hazilali Misri.
They are not sleeping in Egypt.
Amen.
Wanasema ya kwamba mwenye nguvu mpishe.
They are saying, the strength one give them way.
Mwenye nguvu mpishe.
The strong one give them way.
Aha!
Hey!
Mwenye nguvu mpishe.
The strong one give them way.
Yes.
Hey!
Mwenye nguvu mpishe.
Give them way.
Yes.
Ah!
Ah!
Mwenye nguvu mpishe.
Yes.
The strong one give them way.
Na kwa sababu wewe
That's why you
Yes.
ni mwenye nguvu,
Yes.
are the strong one.
maana tayari
Because already
Yes.
umejua siri, kama vile Musa na wana wa Israeli walipaka damu kwa milango yao.
they know the secret. They have sent Moses to the children of Israel. They went in their blood.
Yes.
Wewe unajua siri ni kudedicate,
Even you know the secret. The secret
Yes.
na unaachia Mungu anakupigania.
dedication. You leave it to God. Fight for you.
Amen.
Oh!
Oh.
Oh!
Oh.
Watakupisha,
They shall fight you.
Yes.
maana tayari wewe ni mwenye nguvu.
Because already you are the child of God.
Amen.
Watakupisha, utapita,
They shall pass you. You shall pass.
Yes.
utapita, utapita,
You shall pass. You shall pass.
Amen.
You shall
utapita,
Yes.
pass.
utapita na wao.
You shall pass through them.
Amen.
Utapita na wao, watakupisha whether they like it or not.
You shall pass through them. They shall give you way. Wapende wasipende.
Hey,
Hey.
Yes.
here in JTM we don't cry.
Hapa JTM. Hatulii.
Hatuliangi, hatulii.
Don't cry. Don't cry.
Sisi sio watoto wa hii.
We are not the E.
No.
No! We have only our Orero
Ah.
Yes.
Master. Orero Master
Yes.
Yes.
ambaye akinguruma wachawi wanatii.
When he rose, the witches obey.
Amen.
Ah!
Hey.
Ah.
Here in JTM
Here is JTM.
Yes.
we roar,
Amen.
Tunaguruma.
we roar, we roar, we roar, we roar.
Tunaguruma. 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 Tunaguruma.
Amen.
Hatuliangi.
We don't cry.
Eh? Ati nge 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 nge.
Mm-mm.
Ni kama mtoto wa siku moja.
If a child of one day,
No, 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 no.
No.
because we don't cry.
Hatuliangi. Maana enough.
Is enough.
Imetosha.
Wamekupiga vya kutosha.
They fight you enough.
Wamepigana na wewe vya kutosha.
They fight for you against you enough.
Wamekuhangaisha vya kutosha.
They have caused you to suffer so enough.
The Lord will fight for you.
Mungu atakupigania.
Amen.
Will fight for you.
Mungu atakupigania.
Will fight for your career.
Atakupigania.
For your business.
Atapigania biashara yako.
Rekatarababa.
Riba baba baba.
Leo Mungu anakupigania,
Terrible.
Today God is fighting for you.
anakutetea, anakuinua, anakutoa Misri.
He's standing for you. He's lifting you up. Leaving you in.
Kama unaamini, if you believe, somebody, somebody,
If you believe, kama unaamini. Yes.
Yes.
Moja.
somebody, somebody
Moja. Yes.
Yes.
say yes, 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 yes.
Yes. Yes. Yes. Yes. Yes. Yes.
Anakutetea, anakutetea,
Yes.
He's fighting for you. He's standing in for you.
anakutetea. Wow.
Yes.
Dada, ungependa Mungu akufanyie nini?
Yes.
Uko na kilio. Eh? Uko na kilio sana. Eh? Mungu amesema leo anakupigania, anakutetea.
Amen.
Usilie tena.
Yes.
Aliambia Musa na wana wa Israeli, wacha kulia, mimi Mungu niko pamoja na wewe,
Mm.
Amen.
na Mungu ako pamoja na wewe.
Amen.
Kilio anakupanguza leo.
Amen.
Ungependa Mungu akufanyie nini?
Mungu anisaidie.
Nani kuja hapa? Hiyo kilio umelia.
Amen.
Enough is enough.
Yes.
Hakuna kulia tena.
Oh, yes.
Hautalia.
Yes.
Hautalia.
Yes.
Wachawi wakicheka, wewe unalia.
Yes. Yes.
Mwangalie tu venye yako. Eh? Analia. Ako na kilio. Eh? Ungependa Mungu akufanyie nini leo?
Mungu anisaidie, ndugu yangu ni mgonjwa zaidi. Mimi mwenyewe nimeweka biashara, napigwa na maadui, nimeshindwa kuelewa, napigwa kupigwa na maadui, wanasema siwezi songa step, wataniua ndio uniendelee ndio niinuke.
Ndugu yangu sasa ni mgonjwa serious, mgonjwa ako, wanasema ni roho, tukimpeleka ugonjwa ionekani ako Ako hospitali.
Saa hii ako wapi? Ako hospitali. Ako na shida gani?
Wanasema ni sita ya roho, mara anapimwa anasema figo imekataa, mara ako sawa. Sasa tumeshindwa kuelewa.
Umeshindwa kuelewa. Unaamini Mungu wa Apostle Peter Manyuru?
Naamini kabisa.
Unaamini Yesu Kristo?
Namwamini kabisa.
Maana leo nimesema ya kwamba anaenda kukupigania.
Hata saa hii niko njiani naenda nyumbani, saa hii ndio maana nimesema Amen.
Hautalia tena. Eh?
Amen.
Hiyo familia haitalia tena.
Amen.
Amen.
Wale ambao wanakuhangaisha, wanahangaisha familia yako.
Amen. Yes.
Utakuja hapa na testimony.
Amen.
Utakuja hapa kutoa ushuhuda.
Amen.
Nataka mumwangalie vizuri.
Amen.
Eh? Mumwangalie vizuri.
Amen.
Watu wa kamera nizumie huyu. Nataka wamuone vizuri. Kama uko pale unanitazama.
Yes.
Nataka mumwangalie vizuri. Atakuja hapa na ushuhuda.
Amen.
Atakuja hapa na ushuhuda.
Amen.
Kusema ya kwamba tayari biashara yake imekuwa kubwa. Mungu amepanua biashara yake.
Yes.
Na Mungu ameponya familia yake.
Yes.
Ameponya ndugu yake.
Yes.
Maana leo ilikuwa ni siku ya Mungu kukupigania. Eh?
Ni Mungu wa Manyuru.
Venye umekuja hapa leo ilikuwa ni siku yako.
Hata bagi niko naye hapa, naenda nikasema siwezi enda nyumbani. Wacha nifika hapa niombe ndio niende nyumbani nifikie ndugu yangu.
Unaona? Alikuwa anaenda nyumbani.
She wants to travel home.
Na akasema mimi siwezi enda kabla nifike kwa kanisa.
And she said she cannot go without coming to church.
Kama angeenda angefunguliwa.
If she could have gone, she could have been delivered.
Angekombolewa.
What could she delivered?
Lakini leo ilikuwa ni siku yake.
But today was a day so that her family, God can lift them up.
Ili familia yake Mungu aweze kuinua. Unaamini?
You believe?
Unaamini?
Naamini.
In the name of Jesus.
Naamini.
Toka haraka. Wewe mchawi. Huyu mmemfanyia nini? Mmefanyia nini huyu? Ongea haraka in the name of Jesus. Eh? Umefanyia nini ndugu yake? Ongea haraka in the name of Jesus. Umefanyia nini ndugu yake? Aha. Hakuna. Hatunasema nini? Akufe. Simama, tulia hapo. Unataka kumuua? Eh?
Kaburi.
Kwa kaburi. Mbona unataka kumuua? Ongea vizuri, tunataka kusikia.
Familia sitaki.
Hii familia huitaki. Eh? Mbona hii familia huitaki? Ongea haraka. Mbona hii familia huitaki? Kwa nini? Eh?
Sitaki wanaua vitu yangu.
Ha?
Vitu yangu.
Wamemaliza vitu zako. Vitu gani? Nyoka. Nini ingine?
Nyang'au zangu zitakufa.
Nyang'au zimekufa. Eh? Hamutaki. Nyang'au zako zimekufa. Zimeisha.
Sina amani.
Hauna amani. Mbona nyang'au zako zimekufa?
Wanaua na tata zake na tata yake ako hapa.
Wanaua aje?
Wanafanya vyu.
Ati wanafanya nini?
Wanafanya vyu hiyo vitu yao hiyo hiyo.
Ha?
Wanaua, Wanaua, wanasema vyo huyu.
Wanaua aje? Unamaanisha nini ukisema? Ha?
Na sister yake hapa.
Ha?
Wanamaliza vitu zangu.
Wanamaliza vitu zako. Wanamaliza aje?
Ai, wanaua.
Ukisema wanaua unamaanisha nini?
Wanaua.
Unamaanisha nini?
Wanaua kwa huyu mtu huyu eti huyu Munyuru huyu Munyuru huyu.
Nakuuliza.
Munyuru huyu Munyuru.
Eh?
Wanamaliza na Munyuru wao huyu Munyuru wao.
Eh.
Munyuru amemaliza vitu yetu.
Huyu Munyuru. Anaitwa Manyuru, sio Munyuru.
Munyuru, si Munyuru. Amemaliza vitu yangu.
Unasikia hata wachawi hawajui kutamka jina kwa sababu wanajua wakitamka wanaisha.
Yes.
Umesikia nyang'au zimeisha. Kobra zimeisha. Eh?
Hiyo familia nataka kumaliza yote.
Unataka kuimaliza yote?
Tumemaliza hiyo ndugu yake na mama yake. Tulimaliza baba yao.
Ulimaliza baba yao. Aje sasa?
Tukaweka maagano tukamaliza. Hata alikuwa anapenda hiyo bibi sana.
Mulichinja nini ndio mmalize?
Manyoka.
Manyoka. Umetoka ufalme gani?
Tulienda Tanzania. Usimu tuko na manyoka.
Kuzimu. Manyoka.
Tuko na majini.
Mukaua baba na muko na majini. Mukaua baba yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Si umesikia?
Amen. Yes.
You've heard.
Eh?
Alikuwa kanaenda ng'ambo.
Huyu alikuwa anaenda ng'ambo.
Atakana kanataka kwenda ng'ambo, akasienda akawezi, atakafanya nini?
Na mbona hajaenda? Kwa nini?
Akawezi.
Kwa nini?
Akatulimaliza.
Aka mulimaliza.
Tulimaliza saa hii mpaka saa hii kakikuwa ng'ambo. Tulimaliza kabisa.
Mulimaliza aje?
Ai, tulikamata nywele, vitabu.
Mlikamata. Vitabu, ulichukua vitabu zake.
Kalikuwa kanasoma kwangu. Ai, kalikuwa kanasoma kwangu.
Kanasoma kwako. Ukachukua vitabu.
Lakini akanipea amani na gocheka kila siku kila siku.
Sasa hizo vitabu venye ulichukua uliweka wapi?
Kwa nyoka inalalia kwa room yangu.
Kwa nyoka inalalia.
Kwa nyumba yangu.
Kwa nyumba yako. Sasa venye ulichukua vitabu zake
Wamemaliza, wameua, wamemaliza.
wameua aje? Unamaanisha nini wameua?
Wanaua.
Aje?
Wanaenda
Wamefanya nini ndio waue hizo nyoka?
walipeleka mafuta wakaweka huko, wanafanya hivi vitu yao fyu fyu kila saa fyu fyu.
Mafuta? Hizo vitu zenu ndio fyu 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 mnafanya.
Fyu ya Manyuru kila saa.
Eh? Walipeleka mafuta. Walileta mafuta.
Ndugu yake akikufa ile mwezi na wakamleta hapa akaombewa na akafanya fyu fyu tena akaenda akakuwa vizuri. Tena saa hii alikuwa hapa Kenyatta na tena tumemrudisha nyumbani. Tunataka tukamalizie huko ile hospitali.
Sasa hao walileta mafuta. Venye walileta mafuta nyumbani ndio nyoka zako na nyang'ao zikakufa.
Mafuta ndio wanaweka kwa hapo, mandi hata ndiye na wazingira tu. Ndiye nawasaidia.
Pigia Yesu makofi mazuri jamaa.
Amen.
Pigia Mungu Apostle Peter Manyuru makofi mazuri.
Amen.
Si unasikia venye walipeleka mafuta nyumbani?
As they took the oil at home and they planted in their home, the snake died, the kangaroos died.
Wakapanda hiyo mafuta. Manyoka zikakufa. Nyang'au zikakufa. Eh? Ndio maana kila siku tunahimizwa.
That's why we are being told, use prophetic tools.
Tumia prophetic tools. Peleka mafuta nyumbani, enda upande mafuta.
Plant the anointing oil at home.
Wacha kuachilia wachawi nafasi kwa familia yako.
Don't really leave a chance for the witches in your family.
Wacha kuachilia wachawi watese familia yako.
Don't leave the witches so that they can cause your family to suffer.
Lakini siku ya leo, vile huyu anafunguliwa leo, hata na wewe leo,
But today, the same way she's been delivered, even you today,
Yes.
vile hizo nyoka zilikufa,
the same way the
Yes.
hizo manyang'au zilikufa,
snake died, those crocodiles cried.
Uh-huh.
siku ya leo, popote ambapo alikufungia,
Today, whenever they bound your life,
Yes.
wakafunga kazi yako,
they bound your job,
Mm.
wakafunga pesa zako, wakafunga biashara yako,
they bound your money, they bound your business.
Yes.
siku ya leo
Today,
Yes.
wanakuachilia katika jina la Yesu.
they are living your life in the name of Jesus.
Amen.
Wewe mchana, nikuulize, kazi yake umefanyia nini? Biashara yake.
Biashara yake tumefunga kana najua kana nikajua jika nyota kubwa.
Biashara yake mlifunga.
Tulifunga nikajua kakisika kitu kidogo.
Mlifunga aje biashara yake?
Kana faulu tulikaona kamejipanda imemsalia duka. Sasa tumefunga hiyo duka, tulifunga tulimwaga kalikuja Sunday. Kakawekewa mkono na apostle one touch.
One touch.
Akaenda tu.
One touch.
Yes.
One touch.
One.
Usiwahi ona hiyo one touch ni mchezo. Eh? Usiwahi ona one touch ni mchezo.
Don't see the one touch is a joke.
Eh? Usiwahi ona ni mchezo.
Don't see it's a joke.
Kwa manabii wana wa Israeli walikombolewa.
For the prophet, they were delivered the Israelites.
One touch.
One touch, that's one touch.
Hiyo one touch inafanya wachawi wanalia.
It causes the witches to cry.
Sasa venye aliwekelewa hiyo one touch, nini ilifanyika kwako?
Wacha nikwambie, hiyo one touch imefanya maneno.
Hiyo one touch. Maneno gani tunataka kusikia?
Ai, tulikuwa tunataka kwenda hiyo Sunday, tulienda kwa mganga tena kuinua, tukaambiwa na mganga enda mkuje. Huyu mtu sasa mnataka kuua ni mbaya. Wacha nitafute dawa ingine mkuje next week. Sasa kaulifika iweke one touch hiyo duka. Sasa kameweza kuitana serious vile Manyuru alimpelekea one touch.
Hey.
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 Yes.
Hey.
Hey.
Hiyo one touch inainua biashara yako.
Yes. Amen.
Inainua Yako katika jina la Yesu.
Amen.
Usiwahi fikiria hiyo one touch ni mchezo.
Don't think it's a joke for the one touch.
Ilikuwa tu ni Sunday.
It was on Sunday.
Akawekelewa tu one touch.
She was just given a one touch.
Biashara yake ilikuwa imeanza kuenda chini.
Her business was going down.
Sasa unasikia imeanza kuinuka.
Now it is going up.
Eh? Usikose.
Don't miss out.
Usikose hiyo one touch.
Don't miss out for the one touch.
Usiachilie wachawi wakumalize.
Don't leave the witches to finish your life.
Usipee waganga nafasi.
Don't give the wizard a space.
Eh? Hii inaitangwa altar versus altar.
It's called altar versus altar.
Wakichinja tunachinja.
When they slaughter, we slaughter.
Wakitoa sadaka tunatoa.
As they give their offering, we give their offerings.
Biblia inasema ya kwamba sadaka za wale wasiomjua Mungu zinatolewa katika madhabahu ya kishetani.
The offering of the pagans are given to Satan.
Lakini sisi kama Wakristo, Mungu anasema hataki tuhusishwe na zile sadaka.
But us as Christians, God said that you shall not partake on them.
Kwa hivyo wakati unapokimbia katika madhabahu ambao ni madhabahu ya Mungu, sio kila madhabahu, na sio kila madhabahu unaenda tu unaacha sadaka yako pale.
As you go to the altar, the altar of God is not every altar. It's not every altar you're giving your offering.
Ni mahali Mungu amelitia jina lake.
It's where God has kept his name.
Anasema unapoweka zaka zako pale zote kamili, atakubariki, atakuinua.
He said when you put your offering there, he shall bless you. He shall lift you.
Unasikia only one touch ilinyamazisha wachawi.
You hear it's only one touch. It silenced the witches.
Na ujua huyu mchawi hiyo Sunday alikuwa kwa mganga.
And you know this witch, that Sunday he wasn't a wizard.
Si umesikia people ikisema hivyo?
You've heard the demon saying.
Hiyo Sunday alikuwa wapi?
That same Sunday, he was in a wizard house.
Kwa mganga ili kuua huyu. Lakini kwa sababu ya only one touch, mganga akamwambia hapana, sio huyu.
Just because of one touch, the wizard told him, not this one.
Huyu mimi siwezani na yeye.
This one I cannot touch.
Siku ya leo, popote ambapo anapeleka jina yako,
Today,
Yes.
whenever they're taking your name, in the
kwa mitungi,
Hey.
pots, in the
kwa makaburi, kwa
Yes.
graves, in the
majeneza,
Yes.
crackers, all those
hizo vioo
Yes.
mirrors, they are calling
wanakuita hapo, nataka
Yes.
upon your life.
uchukue mawe ya Daudi uzungushe sawa sawa.
I want you to take the stone of death and rotate.
Tunapasua
And
Yes.
hizo vioo, hiyo
Yes.
those mirrors,
mitungi, hiyo
Yes.
that pot, those
makaburi
Yes.
graves, break it.
tunaipasua.
Amen.
Are you ready?
Are you
Yes.
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Zungusha, ona hapa, achilia.
Yes. Ah, one touch.
One touch. Kwisha maneno.
Mm.
Wameisha wote.
Amen.
Wewe mchawi. Eh? Kumeenda aje? Eh. Kumeenda aje? Ni kubaya.
Umenimaliza.
Umeisha. Hata wako leo
even yours today?
Yeah.
anaenda Ruere.
Going Luwere.
Wanaenda Ruere.
They are going Luwere.
Wanaisha.
Being finished.
Wanaisha.
Being finished.
Yeah.
Mzigo wa dhambi utakwama mlangoni.
Yeah.
Kweli utakwama mlangoni. Kweli utakwama mlangoni.
Mzigo wa dhambi utakwama mlangoni leo.
Mzigo wa dhambi utakwama mlangoni.
Kweli
Kweli utakwama mlangoni.
kweli,
Kweli utakwama mlangoni.
hakika mzigo wa dhambi utakwama mlangoni leo.
Mzigo wa dhambi utakwama mlangoni.
Kweli
Kweli utakwama mlangoni.
kweli,
Kweli utakwama mlangoni.
hakika adui zako watakwama mlangoni leo.
Mzigo wa dhambi utakwama mlangoni.
Kweli
Kweli utakwama mlangoni.
kweli,
Kweli utakwama mlangoni.
hakika adui wote watakwama mlangoni leo.
Chezea Mungu ukisema mzigo wa dhambi utakwama mlangoni.
Kweli kweli, ai. Na tena vifungo zote zitakwama mlangoni leo. Kweli kweli, ai. Na tena magonjwa yote imekwama mlangoni leo. Utakwama mlangoni, kweli utakwama mlangoni, kweli utakwama mlangoni.
Siku ya leo mzigo wa dhambi utakwama mlangoni.
Today, your shall rest at the door.
Uchawi wao, laana zao, hiyo kifo, hizo manyang'ao, hizo nyoka itakwama mlangoni.
Their witchcraft, their curses, that death, those gangs, those snakes, they shall end at the door.
Maana tayari tunaye Yesu, tunaye Yesu, tunaye Yesu, tunaye Yesu.
Because already there's a Jesus. There's Jesus. We have Jesus. We have Jesus.
Aha, ei, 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 aha.
Yesu ninaye, Yesu ninaye Mwema, ninaye Roho ananipenda, nikunilinda, ninaye Baba anafungua vifungo zote. Mungu wa Manyuru, tunaye Baba anafungua na kazi yangu, ninaye Baba, ninaye Baba anafungua vifungo zote, ninaye Roho, ninaye Baba anafungua laana zote, ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye.
Chezea Mungu maana tunaye Yesu. Chezea Yesu jamani. Tunaye Yesu jamani.
We have Jesus.
Tunaye Yesu.
We have Jesus.
Kama unaamini unaye Yesu kwa ndoa yako, kwa biashara, wachawi hawatakunguza, waganga hawatakunguza.
If you believe, you have Jesus in your marriage, in your business. Yes, they shall never touch you.
Ruka juu na useme ya kwamba inaye Yesu, inaye Yesu, inaye Yesu, inaye Yesu.
Stand on your feet. Say,
Ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Baba kiongozi wangu, ninaye Baba rafiki mwema, ninaye Roho, ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye.
Pigia Yesu shangwe na nderemo, shangwe na nderemo.
Amen.
Wewe mchawi, vunja maagano yako. Hiyo roho ya kifo utoe kwa hii familia. Utoe uchawi wako kwa hii familia kabisa. Toa zote. Toa kabisa roho ya uchawi. Toa hiyo uchawi. Magonjwa kwa ndugu yake toa yote. Vunja hiyo maagano. Vunja yote kabisa. Chukua uchawi wako. Chukua manyang'ao zako. Biblia inasema kilicho na mwanzo kiko na mwisho. Chukua takataka zako zote. Uchawi wako leo ni mwisho. Madhabahu yako leo ni mwisho. Laana zako leo ni mwisho. Magonjwa yako leo ni mwisho. Chukua uchawi yako. Kimbia kuzimu. Enda, enda. Enda kuzimu. Enda one, mbio, mbio, ingia 1, 2, 3, ingia kuzimu. Tuko. In Jesus, you are free. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Niangalie ndani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unajua vile ulikuwa unaongea hapa.
Sijui.
Hata hujui. Na venye umetupea story.
Hapana.
Haujui venye ulikuwa unaongea. Hiyo inamaanisha ule roho ndani yako ndio alikuwa anaongea.
Amen.
Lakini Mungu leo ilikuwa ni siku yako. Venye hukuenda hiyo ushago ukatangulia kukuja hapa. Ilikuwa ni siku yako Mungu akupiganie. Mungu akupiganie familia yako.
Hey, Pastor. Hey. Lakini hey.
Sasa kuna mtu alichinja nyoka.
Hey.
Alikuwa anataka kuua ndugu yako. Ha? Waliua baba yako.
Waliua baba yangu, ndugu yangu ameteseka, tukimleta hapa akipona, akienda nyumbani tena anaanza. Kama saa hii aliletwa Kenyatta, tena jana ndio nilimsindikiza, wakasema ni ugonjwa, nikampeleka nyumbani. Sasa ndio nilikuwa na travel leo niende kumpeleka hospitali ya nyumbani. Leo wamenipigia simu amefura mwili mzima. Nikasema siwezi enda, wacha nikuje niombewe, nipepe mafuta ndio niende. Saa hii hata
Sasa venye umekuja hapa, kama ungekuja hapa ingekuwa leo ndio mwisho. Lakini venye umekuja hapa ukaamua acha nikuje.
haki, asante.
Angalia hapa.
Asante.
Mlipeleka mafuta ushago.
Nilipeleka, nikaenda nikaweka kwa boma, nikawekea na huyu ndugu yangu tena ndio nikarudi.
Sasa hiyo mafuta imeua manyang'au za watu, imeua nyoka. Ndio inafanya nataka kuwa ndugu yako.
Hata nikienda wanipendi watu wa kijiji.
Sunday ukakuja one touch.
Niliwekea one touch.
One touch.
Hata maadui walikuwa wananipiga kwa kibanda. Nikaenda mpaka nikapata breakthrough ya kuitiwa order ya vitu. Hiyo duka ilikuwa imekwama kabisa.
Okay.
Na hiyo kibanda wakati Vata aliniwekea mkono nikapata kibanda. Sasa hii kibanda kwa miezi 2 nimepata duka.
Sasa haukukuwa na kibanda mbeleni.
Nilikuwa na kibanda mpaka sasa niko naye.
Okay.
Hiyo kibanda kukata mboga imenipea duka.
Okay.
Sasa hiyo duka kuweka vitu roho inakufa. Sasa kuna maadui hapo najua.
Na venye ulikuja hiyo one touch
Vile niliwekea one touch nikapata breakthrough.
ukapata breakthrough.
Nikaanza kuambiwa tutakupea hata kama ni vitu unauza ukituma pesa.
Sasa unaona hiyo wakati ulikuwa unawekewa hiyo one touch, kuna wengine walikuwa kwa wachawi wakumalize.
Yes.
Lakini kwa sababu ya hiyo one touch,
Why? Jehovah.
Kwa sababu ya hiyo one touch, mganga akasema no, sio huyu, huyu hatumtaki.
Kama sio hiyo one touch, wangekuwa wamekumaliza.
Hata walinisomea ile wiki nikikuja kwa Bosto. Waliniambia wewe hii uchawi yako utatoka kwa hii kipanda.
Yaani wanakuambia tu hivi physical.
Wananiambia life. Wananiambia hapo utapenya, hapo utatoka. Mpaka mwenyewe ananiambia hapa kwangu sikutaki.
Yaani hawaogopi.
Na tena kama unaenda hiyo makanisa unaenda ni ya Illuminati. Usikuje kutuua. Nikawaambia juu mimi nawekanga radio.
Pigia Yesu shangwe.
Amen.
Are you just watching like that?
Yeah.
Simama, shangilia Yesu.
Amen.
Watakuita mchawi.
Yeah.
Watakuita mchawi.
Yeah.
Ish, ish, ish.
Ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Baba kiongozi wangu, ninaye Roho, ninaye Baba ananipenda.
Aha.
Mungu wa Manyuru ni kiongozi, tunaye Baba rafiki mwema kwa ndoa yako, ninaye Baba, ninaye Baba ananilinda, ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye.
Sisi tunaye Yesu aliye ndani yetu ni mkuu sana kuliko aliye duniani.
Hey! Yeah! Oh yes! Yeah!
Hata wakuite majina gani, Mungu Apostle Peter Manyuru ambaye ni Yesu Kristo anakutete.
Yes! Yeah! Amen!
Sasa nataka kukupea uroro.
Uh-huh.
Eh? Unasikianga uroro?
Yeah.
Yaani uroro inamaanisha power.
Yes.
Nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes.
Nataka kukupea uroro mmoja moto yenye sasa wakikuona tu hivi, ukipatana na wao hivi, wanamenya mbio.
Yes. Mm. Yes. Amen.
Eh?
Mm.
Eh?
Yes.
Ororo ya kutoa ndugu yako kwa kitanda.
Yes.
Ororo ya kukuja na ushuhuda.
Yes.
Eh?
Mm.
Are you ready? Eh?
Leo.
Eh?
Aki Mungu si unionekanie Mungu wa Manyuru juu wewe ni moto urao. Aki nikutana hata na pasta yoyote tu, niguswe tu ndio niende nyumbani.
Eh? Unguzwe.
Mm.
Are you ready?
Yes.
Umesimama sawa sawa.
Yes.
Are you ready?
Yeah.
Hata wewe wakipokea upe unapokea. Are you ready?
Amen. Yes.
Niangalie.
Yes.
Niangalie. Pokea, pokea. Touch.
Aurora.
Simama tena.
Hey, hey.
Simamisha tena.
Yes.
Ah! Simama.
Power.
Simamisha yeye tena. Are you ready?
Hey. Power.
Simama.
Hey.
Simamisha tena.
Yes. Aurora.
Simamisha yeye mpaka achoke.
Hey.
Mpaka achoke.
Power. Hey.
Simamisha. Angalia hapa.
Yes.
Down.
Power.
Niangalie.
Hey.
Moto, moto, moto umewaka.
Moto. Moto.
Moto, moto, moto wa Roho, moto wa Yesu huo umeshuka.
Moto. Moto. Hey.
Ororororo, ororo imeshuka. Ororororo, ororo imeshuka. Ororo ya kupona hiyo imeshuka. Ororo, ororo, ororo imeshuka.
Pesa.
Ororororo, ororo
Ya
Hey.
imeshuka.
pesa.
Ororo.
Ya pesa. Hehe. Magari ndio hizo.
Hey. Ororo.
Magari.
Ororo.
Eh. In Jesus name.
Ororo. Amen.
Yaani sisi hapa tunalewa na Roho Mtakatifu.
Yes.
Tunalewa na Roho Mtakatifu.
Get down with the Holy Spirit.
Hey.
Umetosheka? Umetosheka? Eh? Umetosheka?
Hiyo ni gari.
Unaona hii furaha yako nayo?
Yes.
Si amekuja hapa mbele akilia.
Yes.
Mwangalie sasa venye yako.
Mm.
Eh?
Hiyo ni gari.
Hey.
Uko sawa?
Yes.
Eh?
Ai.
Nataka sasa niende step 3 mbele. Hizi step nikienda niangalie. Eh? Ukipanda hiyo gari wataanza kulia.
Yes.
Ukifika tu hiyo ushago unapewa ripoti nyingine.
Yes. Amen.
Itakuwa ni night of judgment.
Yes.
1 2 3 pa.
Ororo. Ororo. Ororo.
Ororororo, ororo imeshuka. Ororo ya pesa hiyo imeshuka.
Hey.
Ororo ya kupona hiyo imeshuka. Ororororo, ororororo imeshuka.
Pigia Yesu shangwe na kelele.
Hey. Amen.
Ona venye amelewa.
Hey.
Hata hawezi ona.
She cannot stand.
Mm.
Hawezi amuka.
She cannot stand.
Amelewa na Roho Mtakatifu.
She's drunk with the Holy Spirit.
Sio pombe.
It's not alcohol.
Yes.
Tunalewa na Roho Mtakatifu.
Yes.
You get drunk with the Holy Spirit.
Hata wewe leo
Even you today,
Hey.
unajazwa.
you are being filled.
Amen.
Pokea hiyo power.
I receive.
Power.
I receive.
Power.